Mtazamaji wa Mudisha TV, katika updates za Mudisha TV leo tutakuwa na mjadala mfupi na rafiki zetu hapa, ambapo pamoja na mambo mengine tutazungumzia kuhusu ziara ya Daniel Chongolo ambaye yupo hapa mkoa wa Manyara na kwa wilaya ya Kiteto atafika tunaambiwa tarehe 9 mwezi huu mwaka 2023, na kubwa zaidi ni ziara ya kikazi. Chama cha Mapinduzi CCM kina utaratibu wa kutembelea na kuona kile ambacho serikali inafanya, na ikumbuke tu kwamba CCM ndio iliyoweka serikali madarakani na kile kinachofanywa hivi sasa na serikali ndicho ambacho CCM inahitaji kukifanya. Yako mambo mengi ambayo yanaendelea kujitokeza, kwa hiyo chama kama chama kinapita na kuona je, kile ambacho wamekiagiza ndicho kinachotekelezwa. Kwa leo nitakuwa na rafiki zangu hapa kuzungumzia ziara hiyo, lakini kubwa zaidi tunataka tuweze kuona Daniel Chongolo ni mtu wa namna gani, ana historia gani, lakini pia ametokea wapi. Tunaambiwa Chongolo aliwahi kuwa mhariri wa magazeti ya Uhuru, lakini pia aliwahi kuwa mkuu wa wilaya, lakini pia ni mwana CCM. Ni kwa namna gani tunao hapa? Hapa ninaye Abbas Famau, lakini pia nitakuwa na Thomas Njama. Abbas, habari za saizi?
Habari za saizi ni nzuri, habari za baridi.
Salama kabisa, tupo hapa Kiteto na Mudisha TV tukijadili na kuona namna gani ziara ya Chongolo itakavyokuwa. Lakini hivi kabla sijauliza, Njama, karibu.
Asante sana, nashukuru.
Unaonaje ziara ya Chongolo hapa Kiteto ambayo anakusudia kuifanya? Nini unategemea kutoka kwake?
Tunategemea kwamba maanake anapokuja kiongozi kuna labda mambo mazongezonge, mambo madogo madogo ambayo labda yanakuwa wananchi wanakwazwa, wanakosa mahali pa kuuliza na kwa kuwa sasa yeye ndio hasa hasa mtendaji mkuu wa chama, kwa hiyo tunategemea majibu kutoka kwake.
Unategemea majibu kutoka kwake. Abbas, Chongolo ni mtu ama kiongozi aliyopita katika nyanja mbalimbali. Pamoja na mambo mengine tuliwahi kusikia kwamba ye aliwahi kuwa ni mhariri wa vyombo vya habari kwa maana ya gazeti la Uhuru, lakini pia aliwahi kuwa mkuu wa wilaya, lakini leo tunaambiwa ndio katibu ama ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, akiwa na wadhifa huo. Akiwa kule Dar es Salaam, Chongolo aliweza kuagiza mambo kadha. Kulikuwa na kipindi, kulikuwa na hao watu wanaitwa machangudoa, kama si watu wanayejiuza. Chongolo aliagiza hao watu wakamatwe. Kwako wewe hilo ulipokeaje? Karibu Abbas.
Mimi nilipokea kama ni eneo la accountability kwa maana ya uwajibikaji, kwa sababu unapopewa mamlaka, unapokuwa kiongozi lazima ujitafsiri katika hiyo nafasi. Lakini tu nirekebishe kidogo hapo kwamba kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba ambao alisema wachukuliwe hatua sio wale machangudoa, isipokuwa wale ambao wanawataka wale machangudoa, kwa maana wale ambao wanasababisha wale machangudoa wawepo, kwa maana ya wanaume, basi yeye alisema wachukuliwe hatua, kwa sababu unapokuwa unatatua tatizo ni vizuri kwanza ukajua chanzo cha tatizo ni nini, kwa sababu unaposhughulikia wale ambao tayari wameshaathirika bado utakuwa hujaondoa tatizo.
Kwa maana kulikuwa na biashara za ukahaba. Yeye alisema wachukuliwe tu.
Kwa hivyo kwenye eneo la accountability nafikiri yuko vizuri sana.
Njama alizungumzia swala hili la ukahaba kama moja ya tatizo baada ya kulalamikiwa kule, lakini moja ya kitu alichokifanya wakati ule na kwa kawaida Chongolo yeye aliagiza tu, na ilikuwa ni katika mtaa wa Nzasa alipolalamikiwa kwamba bana, kuna hii biashara ukahaba imekithiri kwenye mtaa huo watu waliokuwa wanaishi. Sasa yeye nakumbuka ilikuwa ni Septemba 20 mwaka 2019 alifanya maamuzi mazito na tuliona baadhi ya mambo yalifanyika kwa maana ya kupunguza hiyo kasi. Kwa hiyo ni wa kudhibiti ni nani?
Mimi nafikiri Chongolo alichokuwa amefanya ndio hasa, kwa sababu kuna hao ambao wanafanya hiyo biashara na kuna wale ambao ndio wateja wanunuzi wa hiyo bidhaa, lakini kuna wale ambao ndio wanatoa hizo nyumba za hizo bidhaa. Sasa nafikiri alikuwa amekamatia sana kwa wale ambao ndio wafadhili wakuu, kwamba mtu anakuwa na nyumba yake Alafu ameitengeneza ili wanaume wakija pale wapate wanawake, na wanaume ndio wanaowatafuta wanawake. Maanake kama ungekuwa wanaume hawaendi kuwatafuta wanawake, biashara hiyo ni hamna. Sasa alidhibiti kwa wakati ule, kwa kweli ilipendeza sana kwamba mkuu wa wilaya tu alikuwa anatoa tamko kubwa zuri la kuiheshimisha nchi. Kwa kipindi kile tunafurahi, ingawaje tena juzi tunasikia tena madanguro yamerudi upya. Sasa hilo tena sio juu yake, hiyo sasa ni kwa mtawala aliyopo, lakini kwa wakati ule Chongolo kama mkuu wa wilaya alifanya kazi nzuri sana.
Na hata hapa Kiteto mambo yapo haya.
Hapa mambo yapo, lakini ndio wanaita siri sirini. Tuone kesho kutwa atakapokuja Mheshimiwa Daniel Chongolo ndio tutaanza sasa kuyasikia mambo mengi kwa kweli. Ni mara chache sana, mimi nafikiri hata wenzangu wataniunga mkono kwamba kutembelewa na katibu mkuu wa chama tawala labda ni zaidi ya miaka 30 au 40 iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo
Januari 17 mwaka 2020 akiwa huko huko Dar es Salaam aliweza kupiga marufuku kile kilichoitwa kuwa ni kuwarejesha wanafunzi ambao walikosa mahitaji fulani fulani hivi, na akasema kwamba ni vizuri wakaendelea na masomo badala ya kuwarudisha kwa sababu tu wamekosa uniform. Kwako wewe hilo nalo unalionaje?
huyu ni mtu wa watu, kama nilivyosema mwanzo kwamba ni mtu anayejali utu na ni mzalendo.
Ongeza mwanga.
Ni mtu anayejali utu na ni mzalendo. Kwa mfano nilikuambia aliweza kupiga harambee, yani yeye akiwa na milioni 60 akaenda akajenga vyumba vitatu vya madarasa vikiwa na equipment zote, chaki, madawati na nini, si ndio? Sasa uone ni mtu wa namna gani ana uzalendo. Ingekuwa ni wengine vimepigwa labda vyumba viwili, alafu na hiyo ingine mwanangu tupige. Lakini vile vile nilikueleza kwamba huko huko katika kijiji kimoja kinaitwa Kamwanga aliwahi kukataa mradi wa maji uliokuwa umejengwa kwa bilioni 1 na milioni 200 kwamba haukukidhi viwango. Angalia ni aina gani ya wakuu wa wilaya au wakuu wa mikoa wanaweza wakakataa hiyo. Kwa hiyo unamuona ni kwa jinsi gani marehemu Magufuli alipokuwa wanamteua huyu walipiga penyewe, na mama aliposema aendelee naye, mama alipiga penyewe.
Mama alipiga penyewe,
Penyewe, yani kama unakuja ni kwenye mshono, ni aligusa mshono hasa.
waligusa mshono.
Naam.
Basi huyu huyu Chongolo, kama unavyofahamu kwamba kulikuwa na lile swala la watu kuficha walemavu ndani kwa sababu tu ya kuhofu kwamba labda amezaa mtu mlemavu na anaonekana kama vile labda anadhalilika kwa namna moja ama nyingine. Ye alisema kwamba wasifichwe hawa walemavu. Hili nalo kwako wewe unalipokeaje?
Mara nyingi kazi ya kiongozi yoyote yule ni kwamba linapokuwa kuna swala ambalo linaonekana kidogo haliko wazi, lazima kama kiongozi unalitafutia ufumbuzi, kwa sababu kuna philosophy inasema kwamba kama sio mfumbuzi wa tatizo basi wewe ndio tatizo. Kwa hiyo na imani kwamba huyu bwana katika mambo ambayo anayafanya ni kwamba anapokuwa kwamba yeye ndio msimamizi wa ilani, tunaamini kabisa kwamba tunaweza tukapiga hatua kidogo, kwa sababu chama ndio kipo na ndio ilani inayotekelezwa kwa sasa, ingawaje tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sheria, lakini katika eneo hili la utekelezaji wa masuala ya maendeleo, basi ilani ya uchaguzi inatakiwa iwe na mtu anayesimamia, basi awe ni mtu mwenye experience na mtu ambaye ana commitment ya hali ya juu sana.
Na kwa hapa Kiteto bado tatizo kama hili lipo, kwa sababu swala la kuficha hao watu ambao wana changamoto lilijitokeza karibia nchi nzima, lakini unaona kwamba kwa Kiteto nalo ni tatizo.
Tunaweza kusema hili kundi ni inclusive group, ni makundi ambayo yako pembezoni mwa kufahamika na wengi wanaoishi nao wakati mwingine wao huwa wanadhana zile tu za mila na desturi kwamba unapokuwa una mlemavu basi unaonekana kama ni mtu ambaye una laana fulani, kwa hiyo unaweza ukawa unaoneshewa vidole. Lakini kwa serikali yetu kupitia wizara ambao wamekuwa wanawapa kipaumbele walemavu, ni vizuri kwamba wakawa wanawatoa ili waweze kupata fursa ambazo zipo na vile vile kupata misaada mbalimbali kwa wale ambao wanahitaji kusaidia makundi kama hayo.
Chongolo kabla ya wadhifa huu alionao aliwahi pia kuwa katibu huko kwenye idara ya uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Aliwahi kuwa katika ofisi ya chama kwenye idara ya uenezi makao makuu wakati huo.
Na unataka kusema kwamba nafasi ile alitendea haki
Naam, unajua kama alivyosema ndugu Abasi hapa kwamba ukishindwa kufanya ufumbuzi juu ya tatizo kwenye, basi wewe ndio tatizo.
ya kwamba usipokuwa mfumbuzi wa tatizo wewe ndio tatizo.
Sasa yeye alikuwa ni mfumbuzi tangu mwanzo. Ukiangalia alikuwa kwenye idara ya uenezi. Kule kwenye uenezi manake ni kwamba yale yote ambayo ni malengo ya chama nyie ndio mnaeneza. Kwa hiyo pale alipatendea haki, na hata alipoondoka alipewa mamlaka kwenda kuwa mkuu wa wilaya, si ndio? Na kule napo alitenda haki katika zile wilaya alizofanya. Muone ni mtu sio kwamba amepanda kwa kubahatisha, kwamba labda unajua kuna ile wanasema nyota yake imeng'aa. Hapana, ni mtu alikuwa anaitendea haki hiyo nyota. Kwa hiyo mpaka pale alipofika, na ikimpendeza Mungu labda atafika mbali sana, si ndio? Kwa sababu ni mtu mwenye uthubutu na ni mtu anayejali watu, ni mzalendo. Ukisema unatafuta wazalendo kutoka kwa Comrade Nyerere, hapo katikati kuna kundi la makomrade, lakini naye huwezi kumweka mbali. Nimekupa mfano kwamba anaendesha harambee, katuni ya sabuni inayouzwa shilingi 15,000 20,000, anapeleka mpaka inauzwa 250,000, ni ili tu watoto waende wapate darasa wasome. Anatumia milioni 60 kwa kila kitu, madarasa matatu, kitu ambacho kwa mtu vitu vya, na nafikiri marehemu Magu nafikiri walimuonea hapo, akaona huyu anafaa kuja kuwa kwenye hii nani, kwa kweli anafaa, anastahili. Na kupelekwa utoke Longido upelekwe Dar es Salaam, tena Kinondoni kwenye mji, maanake Dar es Salaam ukizungumzia Dar es Salaam unaizungumzia Kinondoni kwa wajanja wengi, alafu unaenda kuwatawala, kuwasimamia.